Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na madada Mange Kimambi. Mange Kimambi bana, baada ya kuwa ameona watu wamemcheka, wanamshambulia kwamba ni muongo, anatoa taarifa za uongo ambazo hazipo. Kisa tu uweze kupromote app yako uweze kufika mbali, kwamba taarifa ambazo ameweza kutoa amepost kwenye app yake ambayo inaonyesha kwamba amesema kwamba Zuchu na Diamond wanataka kufunga ndoa, kwamba sasa hivi Zuchu na Diamond wapo kwenye mahaba mazito, na Zuchu sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye ana sauti sana pale Wasafi FM, Wasafi TV, yani kama vile mama mwenye nyumba. Zuchu sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye anawapelekesha mpaka wafanyakazi wenzake, anakuwa anawaambia sometimes, mbona mnavaa hivi, mbona mnavaa vile, mbona mnafanya nini? Kwa anakuwa yeye kama vile mama mwenye nyumba mkuu, mwanamke wa bosi. Watu wakamcheka Mange Kimambi, sasa kwamba Mange Kimambi hana issue, anaandika story ili aweze kupata, anaandika story za uongo ili aweze kupata wateja, lakini vitu vingine vya uongo. Watu wasema wengine kwamba hapana, Mange Kimambi hajawahi kuzingua hata siku moja. Mange Kimambi mara nyingi huwa akitoa taarifa zinakuwa na ukweli asilimia fulani, zinakuwa na ukweli asilimia fulani. Kwa hiyo huenda kabisa alichokiandika Mange Kimambi ni ukweli. Watu wamemkataa Mange Kimambi, akawa ameona zile comment za watu wanamkataa kwamba anatafuta tu story, anatengeneza story za uongo ili aweze kutrendisha app yake, lakini ni kwamba ni muongo muongo. Yeye akaja akawajibu akusema kwamba keep calm and acha wivu, tulieni na mwache wivu. Alafu akacheka sana akasema kwamba I say hivi, amegundua jinsi toka nianze habari ya kufungua app yangu ya kulipia watu wenye peji za udaku wamenichukia hadi basi. Hivi mmegundua hicho? Hivi mmegundua toka nianze habari ya kufungua app yangu ya kulipia watu wenye peji za udaku wamenichukia hadi sio poa. Yaani walikuwaga wananipenda sana, siku hizi imekuwa ni adui, kisa nimefungua app. Uwi na kojoa mimi guys. Kuna nafasi ya kila mtu hapa duniani, Mungu ameshaipanga. Hii app yangu na website yangu, although nimeinvest pesa nyingi, ila kama Mungu hajanipangia haitofika popote. Ila kama Mungu kanipangia, mtapiga kelele mpaka mtachoka. Eti kwamba nina fake, ninaandika taarifa za uongo. Mtapiga kelele mpaka mchoke, ila nitafanikiwa tu. Sasa sijajua bloggers wamenikasirikia sababu ni ipi. I thought of this idea first, au sababu wanataka wote tuwe bloggers maskini. Afa akacheka sana. Yaani mmenichukia kisa tu nimetafuta jinsi ya kujiajiri, doing what I love, ndio mnanichukia. Asema kwamba au hasira ni vile peji vyenu vinafungwa, mnataka na mimi pia nibaki humu Insta mpaka peji yangu ifungwe pia. Hehe, poleni sana. Acheni ujinga bwana. Kuna nafasi kwa sisi wote kufanya vizuri bila kuchukiana au bila kumchukia mtu yeyote. Sasa cha kufanya kuliko mfe njaa huku mnanichukia, ni bora na nyie muwe mnaniletea mimi habari then na walipa, maana mtakufa njaa. Cause Insta hata matangazo ya biashara hawataki tena sasa hivi. Kweli Michelle loves company. Nilivyokuwa na blog free wote walinipenda, nao na blog kama ajira wananichukia, wanataka wote tuwe jobless. Jamani wa Tanzania, tuache roho mbaya jamani, tuacheni roho mbaya. Anyway, bakini mnalialia tu, oh, kachukua content yangu, kaposti nini nini. Mimi huyo anibebe content ya mtu? Yaani miaka yote hii nisibe content ya mtu nije kukuibia leo. Hapa naona hapa kuna mtu ambaye anaitwa Originalist kaweza kulalamika sana kwamba anaiba content ya ameiba content yake, content ambayo inamhusu Zuchu pamoja na Mama Dangote na Diamond Platnumz vile vile Khadija Kopa. Kwa hiyo kwamba endeleeni kulalamika, endeleeni tu kulalamika eti nimechukua content yako. Anasema kwamba miaka yote hiyo mimi leo ndio nichukue content ya mtu. Kwa nini nikuibie? Una kitu gani cha ziada mpaka nikufuatilie wewe? Inabidi muelewe kuwa nilikuwa na habari nyingi ambazo nilikuwa sijaziposti nikisubiri app yangu. Sasa kama wewe usha posti kivyako please. Alafu nimekupa bichwa sana kukujibu. Kijitu kina followers 40,000 ndo kinajibiwa na mimi tena, kinajibiwa na mimi. Eh? Angojeni niwaambie kitu. Hii app na website ziko hapa to stay. Nimeshajipazia, sifanyi tena shughuli ya kuentertain watu free. Yaani hata nikiwa na subscribers 10 tu huko kwenye website, hao 10 nitakuwa nawapostia Huku kwenye website yangu kuliko ni post Insta kwa watu milioni 6 alafu siingizi hata shilingi 10. No ways, nimefanya hivyo kazi bure kwa miaka 10, nimebuild my brand. Sasa ni muda wa mimi kutengeneza hata shilingi 100 doing this. I have earned this opportunity na ndio sirudi nyuma ever again to be free blogging. Never, siwezi kufanya kazi ya kuleta udaku bule bule, siwezi kufanya udaku bule bule. Mange Kimambi ameiba content ya mtu nyo. Huyo ni Mange Kimambi, dada wa taifa, anakwambia toka amefungua hii blog yake na hii app yake watu wanaumia sana, wanawivu, wanateseka, wanaumia mno. Kwa hiyo akasema kwamba wanachukia wote mnatoa umbea, ila wewe umeamua kuwatenga na kutengeneza kiinsta kidogo ili pesa ziingie kwako. Imagine mtu analipa app ili apate umbea. Wanasema kwamba app yangu watu hawalipi sababu ya umbea tu. Pale kuna vitu vingi sana, kuna habari, hard news, kuna michezo, kuna matangazo ya kazi, kuna meals plans kwa wanaotaka kupungua mwili, kuna vipindi vya kuelimisha jamii. Hivyo ndo tofauti yao na yangu. Mwanzo kwamba Damange, wengine hatuna Mastercard, tunataka option ya kulipia kwa Tigo Pesa, tunafanyaje? Wanasema kesho tunazindua website, kutakuwa na malipo ya simu kwenye website, okay? Wanasema kama tuna enjoy na Mange app, tujuane hapa. Mange kwamba sema kwamba bado hauja enjoy kitu dia, yani tuna enjoy itakuwa kama kingamuzi. Wanasema kwamba East kama East jamani, hebu amka huko jamani uliko. Wanasema kwamba haina issue but ukichukua umbea wa East mpe credit. Mange Kimambi akasema kwamba sijawahi kuchukua umbea wa mtu, issue nyingi nilikuwa nazo mwenyewe, nilikuwa nasubiri app ikae nianze kuposti. So sasa hivi na posti issue ambazo nilikuwa nazo, ila sijaposti kabla sijaanza upya kazi. Wanasema kwamba nimeona huko umevimba eti story umeiba kwake since when Mange wa kuiba story. Wanasema kwamba ndo hapa nashangaa, ila kaanza kunisema sema like a month now, yani nilivyoanza tu habari za app kanichukia baraa, akajampe mbele huko, anajiita star wa Ulaya alafu anaumia kiapu ndo kwanza kinaanza maskini, alafu anaumia. Pole sana kwako, wanafahamiana wenyewe hawa. Mange Kimambi pamoja na Original East, beef la wambea kwa wambea. Wasema jamani, kwa mara wakuzie habari, mara hujaiba content ya mtu, mara sini nini. Sasa tukuelewe vipi wewe mwanamke wewe? Sema kama umeiba content za watu tujue. Acha kujibaragashua. Ndio kujifanyia si jamani, kujibaragashua. Wanasema kwamba Mange kama Mange tunakupenda sana dada wa taifa. Wewe ni hatari sana. Weka comment yako sababu tunakutana baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini kama ndo mara ya kwanza kutembelea channel hii ya 2GETHER Online, usisahau kusubscribe, kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo tunapita nazo daily.